Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Leo tunashirikishana juu ya amani. Nimependa sana hili somo la amani kwa sababu amani ikiwa ndani ya mtu, maisha yake pia yanakuwa mazuri. Amani ikiwa ndani ya familia, ulimwengu unakuwa na amani. Hivyo nimependa leo pia tushirikishane juu ya amani. Katika ulimwengu wa sasa na kizazi hiki cha sasa, watu wengi wanaishi wakiwa na uchungu, wana vidonda ndani ya mioyo yao. Wakati mwingine wameumizwa na watu wao wa karibu kabisa. Wakati mwingine ndani ya familia watu wanaishi na uchungu, hawana amani hata kwenye familia zao. Na hili lote ni kwa sababu gani? Amani haijaanza kuwepo ndani ya nafsi ya mtu. Mtu mmoja mmoja akiwa na amani kwenye nafsi yake, kwenye roho yake na mwili wake, maisha yake yanaweza tukayaona kabisa kwa macho kwamba huyu mtu ana amani. Hata uso tu huo unaonyesha kwamba huyu mtu ana amani. Na Mtume Paulo kwa Waebrania anatukumbusha leo kwamba tutafute kwa bidii amani. Anasema tafuteni kwa bidii amani. Na hiyo amani anasema itatufanya kuwa karibu na Mungu. Hivyo ni jukumu langu mimi na wewe kuitafuta amani. Nikiwa na amani mimi mwenyewe, familia yangu pia itakuwa na amani. Familia yangu ikiwa na amani, taifa litakuwa na amani. Taifa likiwa na amani, ulimwengu mzima unakuwa na amani. Father Patrick Peyton aliwahi kusema, ulimwengu katika amani, ulimwengu katika sala ni ulimwengu wa amani. Hivyo hauwezi ukawa ulimwengu ni wa amani kama familia zetu hazijawa na amani. Tumuombe Mungu atujalie amani katika familia, atujalie amani katika taifa, atujalie amani ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu iwe na amani, nafsi zetu ziwe na amani, ili tumtumikie Mungu vyema, tusali tukiwa na furaha. Na zaidi sana tumuombe Mama Maria atuombee kwa mwanaye Yesu Kristo ili tuwe na amani siku zote kwenye maisha yetu.